Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, kifuatacho sasa hivi ni zile kali tano ambazo zimetokea katika msafara wa Yanga wakielekea nchini Morocco, na hili ndio kubwa kuliko, na huwezi kuamini kabisa, kati ya wachezaji wote ambao wameongozana katika msafara huo kwenda nchini Morocco, mshambuliaji Heritier Makambo mkongomani huyu alifunika ndani ya uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Hii ni baada ya sehemu kubwa ya mashabiki kumuulizia, na walipompata walihakikisha wanapiga naye picha, hivyo akakusanya watu kibao, makundi kwa makundi tofauti, akipiga nao picha. Hata hivyo baadhi yao wengine waliamua kuuliza kwa sababu hawakumjua, na lakini si kwake tu bali hata kwa wachezaji wengine kutokana na aina ya mavazi walioyavaa, yaani barakoa ikiwa imeficha uso, lakini vile vile wengine walivaa makofia, kwa hiyo hakukuwa na sura ikionekana, ikatia ugumu watu kutokuwatambua kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Lakini Maliyaga TV ilipiga story na Makambo mwenyewe amesisitiza kwamba amerudi Yanga kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wa Yanga. Aha, kwa sababu Yanga ni nyumbani kwake na anajua kazi yake ni kupiga mabao tu. Hivyo mashabiki wake na wa timu hiyo ya Yanga Afrika wakae mkao wa kula. Yaani ukimuona Mukoko Tonombe katika safari hiyo lazima umuone huruma. Na hii ni baada ya rafiki yake wa karibu ambaye pia ni mkongo mwenzake Tuisila Kisinda ambaye ametimkia nchini Morocco katika klabu ya Berkane. Wawili hao walikuwa marafiki, yani maswahiba kweli kweli. Na sasa hivi wametenganishwa kutokana na umbali. Tuisila yuko nchini Morocco, amepata timu ya Berkane, lakini Mukoko Tonombe bado anaitumikia klabu ya Yanga. Sasa katika safari hiyo pale airport, Tonombe alionekana akiwa mnyonge sana, na kama unavyojua watu wanasema labda huenda si kutokana na Tuisila kuondoka. Hata hivyo, Mukoko Tonombe amepiga stori na Maliyaga TV na kusema kwamba safari ya Tuisila ni kwa ajili ya kazi. Kama rafiki yake anamisi, lakini ni sehemu ya maisha yake kwa ajili ya kutafuta maisha yake yeye pamoja na familia. Ehe, ndio maana ameamua kuondoka kwa sababu ndio kazi, ndio maisha yao. Hivyo basi hata yeye anaichukulia ni jambo la kawaida, kwa sababu aliweza pia kuiacha familia yake nyumbani, akaamua kuwa kwenye maisha ya mpira. Kama hivi sasa hivi anaenda Morocco na familia yake ameiacha huko. E bwana, si unamjua yule mshambuliaji wa mabao Saido Ntibazonkiza Mrundi huyu. Yupo ndani ya kikosi cha Yanga na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri kuelekea nchini Morocco. Kama unavyojua, Ntibazonkiza amepiga story na Maliyaga TV na amesema ameziba masikio kwa yote yanayozungumzwa mtaani kwa sababu anataka kuifanyia kitu Yanga. Kauli ya Ntibazonkiza ni kama vile anajibu maneno ya wale waliokuwa wanamwambia e bwana Ntibazonkiza akasepeshwa, yaani ameondoshwa kwenye kikosi cha Yanga, lakini kumbe siyo. Ntibazonkiza yuko na kikosi cha Yanga na amekwenda kufanya maandalizi pamoja na wachezaji wenzie nchini Morocco. Amesema kwamba anataka kufanya vizuri zaidi kuisaidia klabu yake katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile katika michuano ya kimataifa ambapo Yanga itashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika. Safu ya ulinzi ya Yanga ikiongozwa na Bakari Nondo pamoja na Abdalla Shaibu Ninja wamewaambia wana Yanga wasiwe na wasiwasi kabisa, kwani safu hiyo ya ulinzi iko salama salmini, na hii ni kutokana na namna wanavyojipanga kwa ajili ya msimu huo wa 2021 2022, na zaidi zaidi ni katika kambi yao walioweka nchini Morocco. Wachezaji hao pamoja na kuzungumza na Maliyaga TV wameweka mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kutumia ikiwemo ya ushirikiano Na kujitambua. Kama unavyojua, Yanga imefanya usajili wa wachezaji wa kimataifa na asilimia kubwa ya wachezaji hao ni kutoka Kongo, jambo lilozua minong'ono kwa watu wakiuliza kulikoni. Lakini Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga ametolea ufafanuzi na kusema kitendo cha klabu ya Yanga kuwasajili wachezaji hao ni kwa ajili ya wako vizuri katika ubora na wanaweza kuisaidia Yanga, lakini si kwa sababu wanatoka Kongo. Ehe, na akasema kwamba hata hivyo wachezaji hao wanatoka katika klabu babu kubwa ya AS Vita, lakini vile vile wanaosema kwamba wanasajili Wakongomani peke yao, Yanga ina wachezaji wengine kutoka mataifa mengine tofauti na Kongo. Hivyo basi waache kusema maneno yao. Lakini akaenda mbali na kuwataja wachezaji wazawa waongeze bidii ili na wao wawe nembo ya taifa huko kwenye mataifa mengine, na wao wapate dili kwenda kucheza nje za nchi kama ambavyo wachezaji wageni wanavyofanikiwa. Mshambuliaji Ditram Nchimbi ameuzungumzia usajili unaofanywa na mabosi wake wa Yanga na kusema kwamba hana la kuzungumza kwa sababu anawaamini mabosi wake kwamba wanafanya hivyo kwa ajili ya kukiboresha kikosi chao cha ambacho wana mategemeo kabisa msimu ujao wa ligi utakuwa babu kubwa kwao, wakichukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na mashindano mengine. Sema usajili huo utaboreshwa. Nchimbi ameliambia Maliyaga TV na kusema kwamba usajili huo utaboreshwa zaidi na kambi ambayo wanakwenda kuweka nchini Morocco. Hivyo watakaporudi watakuwa wa moto moto zaidi. Shemeji, mambo.